Nataka kukupeleka kuzimu.
Hivi unafikiri ni kazi rahisi kunipeleka kuzimu kama unavyofikiria? Sasa basi, utaenda wewe kuzimu na sio mimi.
Muda mchache uliopita walikuwa hapa. Itakuwa amempeleka wapi?
Oya mwamba. Oya babu. Mwanetu. Vipi? Tuongee mara moja. Kutoka kaza hapo ukafanya bure.
Nakusikiliza.
Mwangu naomba chungwa.
Chungwa?
Naam, saidie chungwa kidogo. Hapa sasa changamoto kwenye kupokea. Naomba unisaidie msaada wa mwisho sasa. Naomba unilishe.
We kavu nini? Mimi nakulishaje mwanaume mwenzangu? Yaani nimeshindwa kumlisha mke wangu huko nikulishe wewe. Mbona unaletea dharau mwanangu? Mbona kama hivyo?
Mbona mwanangu kunilisha kuna changamoto gani hapo? Sasa nisaidia tu kidogo.
Sikiza nikwambie mwanangu, hizo dharau unaleta. Yaani mimi nakulishaje mwanaume mwenzangu yani? Afu unachukulia poa tu tinilishe.
Basi sawa. Naomba niweke mdomoni, nitakula mwenyewe kibishi tu hapa.
Wewe unajua mimi nitakuja kukupasua afu nionekane mimi mbaya. Hizo lawama nitakupasua mimi saizi hapa. Wewe mwanangu mwanaume au namna gani vipi? Mbona sikuelewi?
Basi nenda babu. We vipi?
Chana mimi.
Huyo mtu mwanamume mwenzio anakuomba msaada, ujue kakwama. Wewe anakuomba msaada, neno chungwa moja tu kumlisha mtu naona shida. Mimi mwenyewe machungwa kibao tu nyumbani sasa hizi nikiteremka mjini jaribu hapo machungwa mengi nakula mpaka nachoka. Ah. Sema hapa nisipoangalia nakufa njaa hapa. Yaani nakufa hivi hivi. Na watu wana roho mbaya.
Lakini mkuu, mimi naona hakuna haja ya kumlaumu Panjuani kwa sababu Sabrina amemwaminisha Panjuani kuwa wewe ndio umemuua dada yake Munira, hivyo akaamua kuungana naye.
Abi, hivi wewe kama wewe, mtu akikwambia ule mavi utakubali?
Hapana, sitokubali.
Sawa, huwezi kukubali. Sasa vipi utamteteaje Panjuani ili hali yeye alishaambiwa ale na akala? Sasa tuachane na hayo. Kuanzia sasa hivi watu hawa watatu, Sabrina, Panjuani na hako kidudu mtu anakokaita profesa, wote ni maadui zangu, na ole wake kati yenu mtakayemwona akiongea na mmoja kati ya hao, kitakachoendelea sikijui.
Kwa sababu kama ni maadui zangu na nyie lazima wawe ni maadui zenu. Namaanisha kwamba sasa hivi wote ni maadui zetu. Nadhani mnanielewa.
Sawa mkuu, tumekuelewa. Lakini mkuu, vipi hali ya shangazi? Inaendeleaje?
Ungetaka kujua hali ya shangazi kwamba inaendeleaje, ungekuja nyumbani kumuona, sio kuniulizia hapa ofisini. Pia tuachane na hayo. Kuanzia sasa hivi hapa tulipo, mimi naendelea kujipanga. Saa yoyote, siku yoyote, namaanisha kwamba muda wowote au mahali popote tunaweza kuingia vitani kupambana na maadui zetu hao niliowaambia. Nadhani mnanielewa.
Umefuata nini hapa?
Kilichonileta hapa, nimekuja kukusaidia kulipa kisasi.
Unisaidie kulipa kisasi? Wewe kama nani?
Kama raia mwema, na sijapenda kilichotokea juu ya Munira.
Kwa hiyo kulipa kisasi ni kumuua Panjuani?
Sio Panjuani tu, mpaka watu wanaoshirikiana nao.
Ina maana kuna watu wanashirikiana nao?
Ndiyo, kuna watu wanashirikiana nao.
Ni kina nani hao?
Nahisi kuna harufu fulani hivi. Harufu yenyewe ya balaa, ya mkosi, ya hatari, ya nuksi. Na kwa vyovyote harufu hii itakuwa ni ya Sabrina. Naamini atakuwa yuko maeneo haya haya.
Yule mzee ndo ameshirikiana na Panjuani kumuua Munira. Huwezi kupambana naye. Lazima uwe na nguvu za ziada.
Nguvu za ziada ndo zipoje hizo?
Usijali, tuondoke.
Mmeshaipata hiyo milioni 50 yangu?
Hapana dada.
Sasa kama bado hamjaipata, umekuja nyumbani kwangu kufanya nini?
Nimekuja ili tuweze kufanya vice versa. Nahitaji nikupe ile nyumba ambayo ninaishi mimi. Afu unikabidhi hii nimrudishie muhusika. Nadhani hapo matatizo yatakuwa yametuishia tena.
Kwa hiyo unavyohisi hiyo nyumba yako inafanana thamani sawa na pesa yangu?
Yaani inafanana kabisa bila shida yoyote dadangu.
Basi sawa. Ngoja nikajiandae. Twende nikaione hiyo nyumba.
Sawa.
Naomba unisamehe sana.
Siwezi nikamsamehe mtu mjinga kama wewe, Sabrina. Yaani mimi nahangaika kupambana ili wewe mdogo wangu usome, lakini wewe ndio kwanza unajiingiza kwenye makundi ya kishirikina. Aya, ina maana kumbe yule Mwarabu alichokuwa anakiongea ni kweli?
Najua utanilaumu sana, ila kuanzia sasa utakuwa unakaa hapa. Mimi nitakuwa nakuja kukuona mara moja moja.
Yaani mimi nikae hapa?
Hapana, tutaondoka wote.
Lakini dada, hii ni kwa ajili ya usalama wako.
Usalama wangu sio? Ungekuwa unajali usalama wangu, usingejiingiza kwenye makundi ya kishirikina. Haya, unaweza kuniambia kwangu ulikosa kitu gani mdogo wangu?
Najua utanilaumu sana, lakini huwezi jua haya yote nimefanya kwa ajili ya nini.
Sabrina, utaniambia kitu gani nikuelewe? Haya, niambie. Ulifanya haya yote kwa ajili ya nini?
Muda ukifika utajua kila kitu. Wacha mimi niende.
Nafikiri nyumba yenyewe ndio kama hiyo unavyoiona dadangu.
Jamani. Yaani ukisikia maajabu ya Rashidi kuitwa Chidi ndio haya. Yaani umenitoa huko kulupu, nina nyumba, nyumba ndio hii. Hivyo kaka, una akili sawa kweli? Ukitazama hii nyumba yako ina thamani sawa na milioni 50 yangu. Ha? Au mwenzetu umelogwa eh?
Dada, mbona hii nyumba iko vizuri tu? Ina maji ndani, ina kila kitu unavyoona.
Sikiza ngwambie kaka. Shida sio maji. Shida ni hii nyumba. Sasa kama utataka nichukue hii nyumba ni kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Oh, vizuri. Sharti langu ni kwamba nitachukua hii nyumba, lakini utatakiwa nipatie milioni 15 ili mambo yaende sawa.
Ah. Sasa dada, mimi nafikiri kwamba naomba nikupe hii nyumba na milioni 10 tu unisaidie.
Sawa, hakuna shida.
Ila nina ombi moja.
Ombi gani?
Naomba uhamie hapa baada ya wiki 2. Nitakupa na hiyo milioni 10.
Sawa, hakuna shida. Lakini tutatakiwa tuende kuandikishana. Na sijui kama umejipanga kwenye hilo.
Hilo halina shida. Mimi niko tayari. Hata sasa hivi sawa.
Basi sawa. Tunaweza kwenda.
JK,
Ndio.
Mimi nafikiri hapa makubaliano tayari yameshapita na taratibu zote zipo ndani ya mkataba. Kwa hiyo JK, cha kufanya ulipe pesa za watu kwa wakati.
Sawa mwenyekiti. Mimi nafikiri kila kitu kitaenda sawa tu.
Ndio, ndio.
Mwenyekiti, mimi kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwako kwa haya uliyoyafanya. Kiukweli umenisaidia sana. Sasa mwenyekiti, ngoja sisi tuondoke tukaendelee na majukumu mengine.
Sawa, hamna shida. Karibuni sana.
Asante. Pole sana ndugu yangu. Lakini nimepambana, ile nyumba ipo mikononi mwangu. Sasa basi, nikitoka hapa nitaenda kumtafuta yule dada. Au hata nikikutana na profesa nitaambia tumeshalifanikisha ile jambo. Lakini Ukiona umeganduka hapo, ile milioni 10 ya yule dada utailipa wewe. Pia mimi utanipa milioni 15. Wewe utakuwa umetoa 25 na mimi nimetoa 25. Lakini la sivyo hapo hatuelewani. Si umenielewa vizuri hapo? Da. Profesa anatunyoosha kweli yani. Basi acha mimi kalipambanie ile swala.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah.
Baba, nimepata habari zako kuwa unaniita na nimekuja kuitikia wito. Maana kila ninayekutana naye ananiambia baba yako anakuita, baba yako anakuita. Vipi, kuna jambo gani?
Pasa mwanangu, kitu kimoja nilichokigundua ni kwamba wewe kwanza kabisa ni mjeuri, una kiburi na unadharau. Hii taarifa tangu niitoe sasa hivi inakaribia wiki moja na zaidi. Leo hii ndio unafika na kuniuliza kwamba kuna nini. Yaani inamaanisha kwamba kama kuzitoa hizi taarifa nilikuwa nakueleza kwamba naumwa, sasa hivi ungekuta nishakufa, nishazikwa, nishaanza kuoza na matanga yashaisha tuseme.
Sio hivyo mzee wangu. Wewe mwenyewe unajua hapa mjini pilika ni nyingi. Na kila siku tunahangaika na kupambana ili mradi maisha yaweze kwenda. Na yote tunahangaika pia kwa ajili yenu nyinyi wazazi wetu ili muweze kuishi vizuri. Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo?
Kwa hiyo hizo pilika zinazidi mpaka agizo langu halionekani. Sawa, kama ndivyo alivyosema. Na kuhusu swali lako la kusema kwamba eti kosa lako ni lipi, huu sio muda wa kujadili hilo kosa. Zaidi twende ndani ukaone kinachoendelea.
Baba, inawezekanaje shangazi akawa katika hali kama ile?
Sio mara moja au mara mbili nimeshakuambia kwamba profesa sio mtu mwema, lakini mkawa nyie hamnielewi. Sasa
Profesa? Ina maana profesa ndo amemfanyia shangazi kitendo kile?
hilo ndio jibu.
Anifa nimemkuta?
Ah, bwana shemeji, huu ustaarabu wa wapi? Yaani mstaarabu akifika sehemu yoyote ile, akiwakuta watu, cha kwanza lazima aanze na salamu. Sasa kwako imekuwa tofauti kabisa.
Mimi sio shemeji yako. Ushemeji mimi na ulishaisha kitambo sana. Nauliza Anifa nimemkuta?
Sawa. Hayupo, amekwenda sokoni.
Okay, sasa akija mwambie yeye na profesa watafutane, waende pale nyumbani kwa baba wakamponyeshe shangazi yangu. La sivyo tutakuja kuonana wabaya katika mji huu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuumwa kwa shangazi yako mdogo wangu anahusika?
Ndio anahusika. Kwa maana yeye ndo alimtoa profesa kijijini na kumleta huku mjini. Yeye ndo alileta hilo tatizo, na profesa ni tatizo, tena tatizo kubwa sana. Anahusika.
We kijana, hebu kuwa na heshima. Nahitaji uwe na heshima kama siku uliyokuja na mshenga hapa kumposa mdogo wangu. Nahitaji uwe na heshima kama siku uliyokuja hapa kwa ajili ya kumuoa mdogo wangu. Umenielewa? Kama unakana wavuta bangi wenzio huko wanakuponza, sio kwangu mimi.
Laiti kama dada yako angekuwa na heshima kwenye familia yangu, basi mimi ningeonyesha heshima leo hii. Nimemaliza hapo. Mwambie dada yako na huyo bwana wake profesa waende pale nyumbani kwa baba Wamponye shangazi. Kitakacho kuja kutokea, familia yenu wote mtakuja kunikumbuka. Blood Kalastic Ndunga nyinyi.
Hao vijana siku hizi ni wahovyo. Tena shukuru Mungu nimestarabika sasa hivi, hata imani ipo. Hivi dadangu, siku zote tunasema angalieni hata wanaume wa kuwaoa. Sio tunaletea wavuta bangi hapa nyumbani. Pasa. Pasa.